السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo kwamba amemuumba nayo mwanadamu ni kusahau, na ni katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama yaqulun summiya al-insanu insanan bikathrati nisyanihi, mwanadamu ameitwa insan bikathrati nisyanihi, wa awwalu insanin huwa Adam alayhi salam, na mtu wa kwanza aloitwa kwa jina la insan ni Nabiyullahi Adam. Kwa sababu gani ameitwa insan? Kama inavyoelezewa katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi na tafasiri zingine, ni kwamba ile Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia na kumwamrisha na kumkataza asile ule mti, asile tunda la katika mti kama ule, lakini akasahau. Fanasi, Qur'ani ikathibitisha kwamba Sayyiduna Adam fanasiya, akasahau, fasumia insan. Sasa ikawa ni sifa anayo kila mwanadamu, sifa ya kusahau. Kwa sababu hiyo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatambia, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ikawa moja ambao kwamba wana sifa ya kusahau na walosifiwa kwamba wana sifa ya kusahau ni mu'minin. Fadhakkir, wakumbushe, fa inna dhikra, hakika huku kukumbusha, tanfa'ul mu'minin, kwa wanufaisha waumini ambao kwamba wana sifa ya kusahau. Na katika mambo ambayo kwamba twayajua, twajua Uislamu imetuambia nini katika mambo kama hayo, twajua Mtume ametuelekeza nini katika mambo kama hayo, lakini tumesahau ni kaifa takunu almar'atu almuslima, vipi atakiwa awe mwanamke wa Kiislamu. Twayazungumza haya juma lililopita, tulizungumzia dauru almar'ati fi dhawi alislam, dori la mwanamke, tukamwangazia mwanamke katika Uislamu. Qur'ani imemtaja vipi mwanamke? Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkadiri vipi mwanamke? Wa hakadha tukayaelezea. Kwa sababu hiyo ili tuunganishe, tumeona leo tuje tuzungumzie maudhui kaifa takunu almar'atu almuslima, vipi atakiwa awe mwanamke wa Kiislamu. Aya ambazo kwamba nimezisoma, aya mbili ambazo kwamba ziko katika surati al-Ahzab, khitab ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala Yuwaelekezea wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa sharaf ambayo kwamba wameibeba wake za Mtume. Wake za Mtume ni ummahatuna kwa nasi ya Qur'ani, na hatufai kuwaoa kwa nasi ya Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika hiyo hiyo surati Al-Ahzab, inna ma kana lakum wa ma kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Hamutakiwi kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala haifai kuwaoa wake za Mtume baada yake. Baada ya Mtume kufa, wewe ukaenda ukamshika mke wa Mtume ukamuoa. Na hii ni mmoja kati ya masahaba alisema kwamba Mtume akifa, la atazawajanna Aisha, Mtume akiukata tu mimi Aisha nitamuoa, kwa sababu Aisha alikuwa ni mdogo. Tarikhi yatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama amekufa na Aisha hajafikisha hata miaka 20. Mtume Sayyida Aisha hajafika hata miaka 20, ni mdogo. Sasa akasema pindi Mtume akifa, la atazawajanna Aisha, nitamuoa Aisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala hasiruhusa kuwaoa wake za Mtume baada yeye amekufa. Wake za Mtume si kama wake wengine wote, na hii ni kwa sababu ya utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekuwa watukufu wake wa Mtume kwa sababu wameolewa ni Mtume. Man sahaba man ashara al-ashrafa sara musharrafa wa muashiru al-andhali ghayru musharrafi ama tara al-jilda al-haqira muqabbalan bithaghri lamma sara jilda al-mashafi. Yule mmoja katika shuara atuambia, man ashara al-ashrafa sara musharrafa, mwenye kutangamana na watu watukufu na yeye atakuwa mtukufu. Wa muashiru al-andhali ghairu musharrafi, na mwenye kutangamana na watu wahuni si mwenye kutukuzwa. Ama tara aljilda alhaqira muqabbala, atoa mfano akwambia huoni gaba alhaqir dhalili, muqabbala ni lenye kubusiwa, bithaghri kwa mdomo, lamma sara jilda almashafi, pindi lilipokuwa ni gaba la msahafu. Leo tochukua msahafu toushumu toubusu gaba lake, na alikuwa atako kubusiwa ni yale maneno ndani, lakini twalibusu lile gaba kwa sababu limeambatana na vitu vitukufu. Kwa hiyo wanawake wa Mtume wamekuwa watukufu kwa sababu ya kule kwamba wameolewa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khitabi ni ya wao, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun, pindi mkimcha Mola subhanahu wa ta'ala, fala takhda'na bilqawl, musilegeze neno, musilegeze sauti. Khitabi ni ya wake wa Mtume, lakini taumu liljamii, ya wakusanya wanawake wote, kwa sababu wanawake wote wameamrishwa wawe namna hii, wasilegeze sauti, wamekatazwa na sheria. Lakini khitabi imekwenda kwa wake wa Mtume, lakini makusudiwa ni wanawake wote. Fala takhda'na bilqawl, musilegeze sauti katika mambo ambayo kwamba yamebeba aya hii na waloamrishwa wawe wake za Mtume ni fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akaingiwa ni tamaa yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna maradhi. Na maalasafi shadidi, hili leo ndiyo limeenea katika jamii zetu. Sauti ya mwanamke ni aura, kama yakulun, sauti ya mwanamke ni aura, ni tupu. Hatakiwi mwanamke kuzungumza na mwanamume yoyote isipokuwa kwa dharura, na pindi ikija dharura yatakiwa sauti asiilegeze, ni makosa, atapata madhambi mwanamke kama yule. Lakini leo hebu angalia, pindi ukimpigia simu mwanamke, pengine imetokea dharura fulani, umempigia, Lakini angalia sauti ile ambayo kwamba atakutolea mwanamke kama yule. Angalia sauti ambazo kwamba wazungumza madada zetu na wanaume, na filhali wanaume wale si waume zao, lakini angalia sauti zinazotolewa. Fayatma alladhi fi qalbihi maradhun, akaingiwa ni tamaa yule ambaye kwamba katika moyo wake una maradhi. Na naam, sauti ya athiri, sauti ya athiri katika mujtama. Lau ingelikuwa haiathiri, Mola Subhanahu wa Ta'ala asingeliwaambia wanawake fala takhda'na bilqawl, wasilingeambiwa kwamba wasilegeze sauti. Lakini kule kwamba fala takhda'na bilqawli ni kwamba sauti ya mwanamke pindi anapoelegeza ina taathiri, kwa ni makosa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika zama za ujahilia. Elezeo katika alimamu, tafsiri ya alimamu al-Qurtubi asema hili katika wanawake wa Kiarabu kabla al-Islam alikuwa ndio walivyo, pindi wakizungumza na wanaume basi sauti zao huzilegeza, ni makosa. Fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa, nasemeni maneno mazuri. Kisha Mola endelea kutuambia waqarna fi buyutikun, na tulieni majumbani mwenu. La pili ama la tatu ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia, waqarna fi buyutikun, wanawake watakiwa watulie majumbani mwao. Hii ni amri ya wanawake bimulazamati albuyut, kulazimiana na majumba, na kama ni kutoka basi kutoka kwao iwe ni kwa dharura, isiwe saa zote mwanamke churu yeye hutoka, churu yeye hutoka. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyakataza ni ile mwanamke kwenda sokoni kutangamana na wanaume. Wakarna fi buyutikun, sheria imemwambia mwanamke atulie nyumbani. Kama ni kutoka basi kutoka iwe ni kwa dharura, isiwe saa zote yeye mwanamke yuwatoka. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu siku moja waona wanawake wapigana viwavu sokoni na wanaume, akaja msikitini akamwambia, nyinyi hamna wivu? Awaambia wanaume msikitini, nyinyi hamna wivu? Inakuwaje mwawaacha wake zenu wenda kupigana vikumbo na wanawake na wanaume? Wakarna fi buyutikun, sheria imemwambia mwanamke atulie nyumbani mwake. Sauda mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja, limadha la tahujjin wala ta'tamirin kama yaf'alu akhawatuk, kwa nini wewe hauhiji haufanyi umra kama wanavyofanya ndugu zako? Ndugu zake wakikusudiwa wanawake, kwa nini haufanyi umra na hija? Akasema inni hajajtu wa atamart, mimi nishahiji na nishafanya umra, bimaana ile faradhi nishamaliza. Wa amarani Allahu an aqarra fi baiti, Mola subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nikae nyumbani. Wakarna fi buyutikun, ameniamrisha nikae nyumbani, kwa sina haja tena ya umra wala sina haja tena ya hija, kwa sababu nishafanya ya faradhi, kwa sababu hija faradhi ni mara moja tu na umra, tena zitakazobakia ukifanya ni sunna. Mpokezi wa hadithi hii ni asema fama kharajat Saudatu min babi hujratiha hatta ukhrijat janazatuhu. Huyu Sauda ambaye kwamba alisema maneno haya hakutoka kwenye mlango wa chumbani kwake isipokuwa ile siku jeneza lake hutolewa. Bimaana hakutoka isipokuwa siku yuafa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwambia waqarna fi buyutikun, sheria imemwambia atulie nyumbani kwake. Angalia wanawake jinsi walivyokuwa. Ibn al-Arabi, mmoja katika ulama, asema nimezunguka miji mingi, nimeishi miji mingi, lakini sijaona wanawake ambao kwamba ni aswanu iyalan min nisa'i Nablus. Sijaona watu ambao kwamba wanajihifadhi kama wanawake wa Nablus. Nablus ni mahala, na tarikhi yatuambia ndipo pale mahala ambapo kwamba Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alitupwa na ile manjanik.
Alitupwa na ile manjanik Sayyiduna Ibrahim. Asema sijaona wanawake kama wana Nablus. Asema nilipokwenda kuishi na Nablus alikuwa siwaoni wanawake. Fama raaitu mra'atan fi tariqi naharan qattu, sijawahi kumuona mwanamke njiani kabisa, sijawahi kumuona mwanamke njiani illa fi yaumi aljumaa, isipokuwa siku ya Juma. Siku ya Juma ndio nawaona wanawake njiani. Tena siku ya Juma yenyewe walikuwa wakienda msikitini, fa idha qudhiyatis salatu falam arahunna illa fil jum'ati al-ukhra, swala pindi ikiisha siwaoni mpaka juma lingine litakalofuatia. Angalia jinsi wanawake wa nyuma jinsi walivyokuwa wakiishi, hawatoki isipokuwa siku ya Juma. Lakini leo wanawake wetu wa leo, siku ambayo kwamba ni ya kutotoka ni siku ya Juma. Sheria imewaruhusu kuja kuswali Juma, si faradhi kwa wao Juma, lakini sheria imewaruhusu waje waswali Juma, lakini ndiyo Juma hawaji kuswali. Lakini njoo siku zingine hizi za katikati, jinsi tunavyowaona madada zetu na wale walioko, ima ni ukhti, ima ni mama, ima ni mke, leo wako mabarabarani wazunguka majanan, imekuwa hawana thamani. Na tuliizungumza thamani ya mwanamke. Sayyida Aisha radhiyallahu anha pindi alikuwa akiisoma aya hili, waqarna fi buyutikunna tabki hatta tabulla khimaruha, alikuwa akilia mpaka ule mtandio wake ukitota. Pindi akiisoma hii ni aya, Mola anamwambia waqarna fi buyutikunna. Tayib, ni kipi alikuwa kikimliza As-Sayyida Aisha? Ibn Atiya, mmoja katika ulama, asema kitu ambacho kwamba alikuwa kikimliza Sayyida Aisha ni ile kutoka kwake katika waqa'atul Jamal. Ni vita ambavyo kwamba vilitokea baina ya Sayyida Aisha na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, fitna ambayo kwamba iliingia watu wakaenda kwa Sayyida Aisha ambaye kwamba ni ummul mu'minin. Matatizo yamekuwa haya, wakaenda kwa mama yao ili kushtaki. Ndo Sayyida Aisha ikabidi atoke kwa ajili ya mambo kuyaweka sawa. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, fa aslihu bainahuma, pindi mapote mawili yakigombana, fa aslihu bainahuma, basi fanyeni sulhu ndani yake. Sheria imetuamrisha tufanye sulhu, wala sheria haikubainisha ni nani wa kufanya sulhu kwamba ni lazima awe mwanamume. La, sulhu ni yoyote. Na kilichomtoa As-Sayyida Aisha ni ile kwenda kufanya sulhu. Rawafidha wakaichukulia aya hii kwamba As-Sayyida Aisha amekhalifu amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini la, si mafhumu ya sawa. Alitoka kwa sababu ya sulhi. Wakarna fi buyutikun, na tulieni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala musijiachie kama ambavyo kwamba alikuwa wakijiachia wanawake wa mwanzo. Alikuwa wakijiachia vipi? Na ni wanawake gani ambao kwamba wanazungumziwa? Ulama tafsiri watuambia hunna nisau hina wulida Ibrahim au fi waqti alladhi wulida Sayyiduna Ibrahim, ni wanawake ambao kwamba walozaliwa au wakati ambao kwamba alizaliwa Sayyiduna Ibrahim, bi maana wanawake wa zama hizo. Wengine wasema ni ma baina Adam wa Nuh, wengine wake baina Suleiman wa Daud. Ni wanawake hao wawe watakavyokuwa, alikuwa wakifanyaje? Wasema kanatil mar'atu talbasu thiyaban min al-lu'lu'i thumma takhruju fi wasati at-tariq litu'arrida nafsaha lirrijal. Alikuwa mwanamke akivaa dir'i, talbasu dir'a min al-lu'lu, akilivaa dir'i ya lulu, kisha yuwapita katikati ya njia ambayo kwamba kuna wanaume, ili ajionyeshe kwa wanaume. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaikataza hali kama hili, na leo ndiyo hali ambayo kwamba tuko nayo. Mwanamke atavaa mavazi ambayo kwamba yajua yeye mwenyewe, Kisha haoni raha isipokuwa mavazi yale ayapite mahala ambapo kwamba kuna wanawake. Jamanini, tosheka na ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema kwamba mwanamke yoyote ambaye kwamba atajipaka manukato kisha apite mbele ya wanaume, wanaume waisikie harufu ya manukato kama yale, faqad zanat, amezini mwanamke kama yule. Harufu tu, harufu ya manukato ambayo kwamba ameyapaka mwanamke, mwanamume yuayasikia, yuandikiwa kwamba amezini. Je, mwanamke ambaye kwamba atavaa buibui la kushika ambayo kwamba itamtoa shikli yake yote, itakuwa amezini mara ngapi mwanamke kama huyu? Kama harufu tu, na harufu si yake mwanamke, harufu ni ya manukato. Je, yale ambayo kwamba yaonesha shepu yake mwanamke kama yule? Na ndiyo wanawake wetu leo walivyo, na ni Waislamu ambao kwamba wako hali hini. Buibui halikuwa ni stara tena zama za sasa. Wakati limewekwa buibui ni stara, lakini leo limewekwa buibui ni show. Mwanamke buibui kama lile atalibana kiasi ya mwili wake ulivyo. Makusudiwa ni nini? Pindi akitembea ionekane shikli yake, atembee katikati ya wanaume. Aina alhaya, haya iko wapi? Aina alghira, wivu uko wapi? Inakuwaje wamruhusu mke wako, inakuwaje wamruhusu binti yako avae namna ile, na wajua ndiani kuna wanaume watamuona? Kwanza, wakarna fi buyutikun, ashakhalifu taban, tumpe udhuru, ni dharura ametoka. Basi kwa mavazi sampuli hini, na tutampatia udhuru gani kwa mavazi kama yale? Kuna udhuru gani wa kumpatia kwamba ni udhuru amevaa mavazi kama yale? Leo mashuleni, baadhi ya mashule mwanamke msichana yuwakataliwa kuvaa mavazi ya Kiislamu. Ni ngapi? Ni skuli ngapi leo mwanamke atakatazwa kuvaa beli au kuvaa jilbabu kwa sababu ya stara yake? Lakini wewe kama baba, wewe kama mama, wamchukua binti yako kama yule mwenye umri wa miaka 15, 16, ashabalighi, yuaenda skuli, yuatangamana na Joni, yuatangamana na yule, yuatangamana na yule. Aina alhaya? Haya imekuwa wapi leo? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha lam tastahyi isna ma shi'it, ikiwa huoni haya basi fanya unavyotaka. Mola atuhifadhie mabanati zetu, atuhifadhie madada zetu, awahifadhi wake zetu. Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.